Ile time watu wanaenjoy na ujio wa Zari hapa nchini Tanzania, kumekuwa na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea, lakini pia bibie Tanasha Donna amefunguka ya kwake ya moyoni, ambayo nimeona pia watu wengi hawajapendezewa na kitu ambacho amekifanya bibie Tanasha Donna. Wapo ambao wanasema ameumia pia kumwona Zari amekuja nchini Tanzania, kwa sababu mara ya kwanza kipindi ambapo Zari alidondoka hapa nchini Tanzania, Bibi Tanasha alichezea maneno mengi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti, lakini pia kwenye akaunti yake ya Instagram, kwa sababu kuna raia walidai kwamba huu ndo ule muda ambao bibie Zari anakwenda kuolewa ama kufunga ndoa yeye pamoja na Diamond Platnumz. Na tuliona baada ya mwezi mmoja kupita kama miwili fulani hivi, bibie Tanasha Donna yeye pia akadrop akashuka hapa nchini Tanzania kumleta mwanae Naseeb JR, kitu ambacho watu wakasema kama amelipa hivi lile tukio ambalo alilifanya Zari. Sasa Zari karudi tena hapa Tanzania akiwa na mchongo wake ambao anaendelea kuufanya, na nilikwambia pia kupitia Gossip, hakikisha unakuwa nayo karibu, kwa sababu ile mitaa yote ambayo Zari atakuwa akiendelea kugawa pedi zake, sisi tutakudondoshea hapa, tutadropisha ile mitaa yote. Leo nadhani mmeona jinsi ambavyo wanafunzi wameenjoy na mizigo yote ambayo Zari ameishusha pale, na wamefurahia kiukweli na wameembrace sana. So hakikisha pia unazidi kuwa karibu na Gospel Unlocked, kwa sababu tutakusogezea tena mitaa mingine ambayo anaendelea kufanya hivi.
Yes. Uh-huh. And then this is, and this is 2, and then this is oh, and then
Bibie Tanasha Donna, hiki kitendo sijui kama kimempain kiasi gani, siwezi nikasema anaelewa, kwa sababu hiyo ni siri yake yeye, lakini kwa picha nje ambayo ameionyesha, mafumbo ambayo amedondosha yanaonyesha kama kuna tension ambayo anakuja nayo kwenye hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwa Zari kuwepo hapa nchini Tanzania, kwa sababu huaga haachwi salama.
what is this?
Tusisahau pia hii time ndo ile ambayo Diamond Platnumz anaendelea kusubiria kula yako kwa ajili ya kuwin ile tuzo kule BET. So kama wewe ni mmoja kati ya wadau na wazalendo ambao wanatamani kuona tuzo inakuja ya Tanzania, hakikisha unapita kwenye peji na kurasa za BET kule na kuhakikisha pia kwenye peji ya Diamond Platnumz unadropisha pale kula yako, na mnyama anarudi na tuzo yake hapa nchini Tanzania. Uzalendo kwanza. Lakini pia sasa hivi moja kati ya kitu ambacho kinaendelea nchini Kenya ni kwamba mnyama anadaiwa mali. So moja kati ya kitu ambacho Wakenya wanakitaka ni mahali za bibie Tanasha Donna. Ni utani ambao unaendelea, lakini kila utani ndani yake sometime unakuwaga na madhara yake ama na usiriasi wake. So Wakenya wengi tunajua kwamba mnahitaji mahali ya bibie Tanasha Donna halafu muweze kumpigia kula Diamond Platnumz. Si maneno ya Gossip Unlocked, bali ni comment tofauti tofauti ambazo sisi tumekutana nazo na tumeona zinashuka kwa wingi kupitia ukurasa wa bibie Tanasha Donna, wakimshauri pia amconvince Platnumz apeleke mahali Kenya, hapo ndipo atakuwa tayari kumpigia kula Diamond Platnumz. Mimi najua ni utani tu, lakini swala la kumpigia kula Simba kwa sababu ndo mtu ambaye anaiwakilisha East Africa nzima kule BET Awards halikwepeki. Kama uzalendo upo basi naamini utafanya hivyo, lakini kama una roho ya ndugu yangu Mwijaku basi unaweza ukakausha, kwa sababu kuwa na mapenzi na mtu yeyote ambaye uona mkubali, yani ushabiki haukatazwi. Lakini cha msingi ni hiyo, tuelewane tu kwamba Platnumz mpaka sasa hivi anasubiri kura yako, na ndugu zangu pia kutokea Kenya tusitemane kwenye hili. Ule utani ambao mmeuongea kuhusu mahali ya mnyama Simba isifikie ikawa serious. So Bibi Zari mpaka sasa hivi anaendelea na mchongo wake Tanzania. Lakini kumekuwa na hii kitu ambayo Bibi Tanasha Donna hajapenda. Ameandika baadhi ya maneno ambayo kuna watu wengi nafikiri hamjapenda kitu ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ni maneno ambayo naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine hajakaa poa, kwa sababu Bibi Tanasha Donna kuna muda huwa anadropisha maneno ambayo yanakuwa na mafumbo kiasi kwamba tunashindwa kuelewana.
Yes. Uh-huh. And then this is, and this is 2, and then this is oh, and then what is this?
Kuna story kutoka kwenye peji kadhaa za udaku za Kenya pia ambazo sasa hizi zenyewe zinashinikiza ile mbaya kuhusu swala la Diamond Platnumz kulipia mahali za Bibi Tanasha Donna. Sijui kama hili ni moja kati ya kitu ambacho kimemtia hasira bibie na akaamua kudropisha majungu yake ama maneno yake na mafumbo yake ambayo anaenda moja kwa moja kwa Zari, kama utafuatilia vizuri, kwa sababu wanawake si tunawafahamu roho zao, so tunaamini hili Lilikuwa linaenda moja kwa moja kwa bibi Zarina Hassani kutokea Juji Uganda. Tutakwambia pia ni lini ambapo Zari ana drop na kuondoka kuelekea South Africa. Endelea kuwa karibu na Gossip Unlock. Hakikisha pia unadropisha comment yako kupitia press ya comment hapo down, na sisi tutaifanyia kazi kama GOSSIP. Tomorrow is another beautiful
Hey, where's the trampoline?
Yes.
One, one,
Uh-huh. And then this is?
one,
And this is?
2,
Two.
2, 3,
And then this is? Oh. And then?
3.
What is this?
What do you see that fall down?